Huduma zote za haraka zinapatikana. Kubwa zaidi, hili ni janga kama ilivyo majanga mengine. Kubwa zaidi tushirikiane wa Tanzania na hasa katika kipindi hichi. Na niwashukuru sana wanahabari kwa sababu mmekuwa mkitoa hizi habari. Sisi wengine tuliokuwa mbali tulikuwa tunaona kwamba habari hizi ziko katika vyombo vya kijamii, hasa kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ni jambo kubwa kupeleka ujumbe ili mradi watu ambao wanaweza kutoa huduma kwa haraka waweze kufanya hivyo. Kubwa zaidi tuendelee kushirikiana kwa sababu tunajua wenzetu wengine bado wako chini. Hivi karibuni tumetoa karibuni watu wawili, mtoto mmoja na mtu mzima, lakini wengine waliweza kutolewa tokea shughuli ilipoanza. Maana bado kuna watu wameshikiliwa katika kile kifusi. Ni changamoto kubwa, sote tuendelee kuwaombea wenzetu, lakini tuna imani kwamba wengine wataendelea kutoka kwa hai na serikali imejipanga kuhakikisha kwamba watu wote wanaendelea kupata huduma. Lakini wape pole wafanyabiashara wote ambao kwa kweli leo imekuwa ni taharuki sana katika eneo hili la Kariakoo.
Kwa taarifa ulizopata sasa hivi baada ya kufika Mheshimiwa Waziri, labda hali ikoje?
Kwa taarifa nilizopata sasa hivi, kwanza shughuli ya uokoaji inaendelea, ni watu wengi wameshaokolewa na wakiwa hai, na kikubwa ni kwamba kuna maeneo mengine wataalamu wa uokoaji wanafanya kuweza kufukua kwa ajili ya kuweza kuangalia chini kule underground kama kuna idadi ya watu wengine wote ambao wamekwama pale. Na kazi kubwa inaendelea chini ya majeshi yetu ambao tunaona zimamoto, JW, polisi wote wako hapa na wadau wengine, mashirika mengine binafsi yako hapa, ambao ni kazi kubwa, na hii inaonekana ni uzalendo wa Tanzania. Lazima tufanye hivi kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha tuweze kuwaokoa wenzetu wakiwa hai.
Mheshimiwa Waziri, pengine umefika hapa, umepata taarifa yoyote ya hali ya biashara au hasara iliyopatikana?
Kubwa zaidi leo hii hatuangalii hali ya biashara, kubwa zaidi tunaangalia jinsi gani kwa tutaokoa binadamu wenzetu, ambao hiyo ndio jambo kubwa zaidi. Baadaye itafanyika tathmini ya kutosha kuona kwamba madhara yaliyopatikana katika swala zima la biashara, hali ya watu. Baadaye serikali itatoa taarifa, lakini kwanza, jambo la kwanza kipaumbele ni kuona jinsi gani tutaokoa maisha ya watu, ndugu zetu wakiwa hai na uwezo kupata huduma kwa haraka.
Neno lako kwa wafanyabiashara sasa.
Kubwa zaidi kwanza wafanyabiashara, tuseme hii ni changamoto iliyotokea. Jambo kubwa ni kwamba tulikuwa tunaongea na wenzetu hapa, watu waangalie kwamba swala zima la uhifadhi wa mizigo. Tumeona kwamba mizigo mingine inahifadhiwa mpaka katika floor za juu. Huenda matumizi ya majengo yalikuwa ni matumizi ya majengo mengine kwa ajili ya kukaa. Unapoweka mizigo unaleta madhara mengine. Kwa hiyo wafanyabiashara tuone kwamba hili ni jambo la msingi katika maeneo mengine yote, tuchukue hatua kuhakikisha kwamba tunalinda vile vile na maisha yetu katika kufanya biashara.
Na tangu umefika, labda kama umeulizia mpaka sasa hivi wameokolewa watu wangapi?
Idadi kwa mpaka sasa hivi kuna takwimu watu wetu bado wanaendelea kufanya, sijaipata idadi kamili, lakini zaidi ya watu 60 nao wameokolewa kwa haraka haraka. Hii unaona ni kazi kubwa sana, uokoaji unaendelea, lakini mwisho wa siku ni kwamba mpaka itafika baadaye tutaona idadi kamili ya watu wameokolewa na ambao wengine bado kazi inaendelea kufanya zoezi la uokoaji.
Una neno gani kwa wananchi na wafanyabiashara wa eneo hili ambao pia wapo wakihakikisha kwamba kuona ndugu zao wakiwa wamepona kabisa na kuokolewa kwa haraka?
Jambo la kwanza, naomba tuwape moyo kwamba kazi inaendelea, wadau wote wa serikali na sekta binafsi wako site wanafanya kazi hii. Lakini kubwa zaidi niombe watu wengine, hizi ni mali za watu wengine, baada wasianze kuona kwamba wengine wanaokoa afu wengine wako tayari kuanza kuvizia kubeba mizigo, itakuwa sio sawa sawa, sio utu. Kubwa zaidi wote tushirikiane kuwasaidia wenzetu waliokwama tuweze kuwaokoa wakiwa hai.
Labda kama umeeleza na kuambiwa kupata taarifa nzuri, chanzo cha ajali hii labda ni nini?
Of course bado utafiti haujafanyika, bado tutapata taarifa halisi baada ya vyombo vyetu vya utafiti vya uchunguzi vitapofanya kazi. Imani yetu ni kwamba baada ya tukio la uokoaji, jeshi letu la polisi na vyombo vyetu vya usalama vitafanya kazi ya uhakiki nini kimetokea, kuhakikisha kwamba mpaka jengo hili limeporomoka. Tunafahamu jengo hili liko pale la muda mrefu, nini kimetokea. Lakini kubwa zaidi ni waombe wafanyabiashara, maana hata ukiangalia sehemu zingine kuna store zingine ziko juu na ile mizigo pale, unaona kuna mizigo ya store za jinsi ziko juu, inawezekana hiyo ni madhara menyewe. Matumizi ya jengo lilikuwa ni tofauti na sasa hivi inavyotumika. Kwa hiyo kubwa zaidi wafanyabiashara, kwa kulinda mali zetu, tuhakikishe tunafanya uhakiki wa wapi tunahifadhi na hasa kufuata matakwa ya majengo yalivyo. Lakini kubwa zaidi vyombo vyetu vya usalama vitafanya uchunguzi na kutupa taarifa halisi nini kilichojiri kutokana na hali hii iliyojitokea leo hii.
Asante sana.
Asante sana.